E bwana, so kinyonge, movie inaanza mitaa hii hapa. Bidada bwana, kuna glasi waliitengeneza na hapa ipo ndani ya glasi moja hivi ambayo watu wote wamekuja kuangalia uzinduzi wa kifaa kipya, lakini kuna watu ambao wanahitaji hiki kifaa wakichukue. Huyu mshikaji hapo pembeni ni hawezi kumshika, huwezi ukamfanya chochote, lakini wewe pekee unaweza kumuona kwa kupitia hii miwani pekee. Basi mshikaji aliwasalimia pale, lakini kuna kampuni nyingine inahitaji sana uwepo wa huyu mtu. Kwa hiyo bidada kipindi anaondoka, kuna watu wakawa wanamfukuzia nyuma resi vibaya mno. Kwa hiyo bidada akawa amevaa ile miwani ili amwangalie Holo aweze kumpa direction. Kwa hiyo Holo yeye anaweza control vitu vingi sana vya umeme. Kwa hiyo akaamua kuchukua yeye hilo gari ili mradi awapeleke sehemu ambayo itakuwa vizuri zaidi. Basi tena wakati likaanza kupigwa pale barabarani, moja kwa moja bidada akaamua kushuka maeneo fulani hivi ya sehemu ambayo watu wanapanda magari. Kwa hiyo Holo akawa anamuelekeza sasa, pita huku, pita huku, pita huku. Lakini kwenye kugeuka geuka akakutana na bidada mmoja, akaona kama huyu bidada mbona kama anafaa hivi. Holo akawa amesimama kama bibi, sikia sasa, umemwona huyu bidada, mpe hiyo miwani huyu bidada, anaweza akatusaidia kabisa vizuri. Kwa hiyo akaenda mara ghafla kama amemgonga hivi, na ile miwani ikaingia katika begi la huyu dada. Na huyu dada bwana ana matatizo ya macho, kwa hiyo mara nyingi huwa anatumia miwani. Ile alivyoangalia hivi, sasa mbona kama kuna miwani hivi, akaishika ile miwani. Alijua tu miwani yake ya kawaida, lakini kumbe hii ni miwani ya ajabu vibaya. Basi huyu bidada akaamua kuivaa hii miwani, akaona basi sawa, akachukua kofia yake pale vizuri kabisa, akawa anakunywa. Ile kutamaki kuangalia mbele, anaona kama kuna mtu hivi. Kumbe sasa kwenye ile miwani, si unajua kuna Holo. Kwa hiyo bidada anajua kama kuna mtu labda mbele, kumbe huyo mtu anamuona peke yake. Sasa akashangaa, mbona nimemmwagia lakini naona kama ipo kawaida. Sasa Holo pale akawa anajitambulisha sasa hizi. Sasa bidada anataka kumsalimia, anaamua vua miwani, anaona mbona kama hamna mtu hivi, mimi nikoje? Akaamua kuvua miwani wake huyo, akaamua kuondoka, akaingia zake kazini. Yeye anafika kazini sasa, si unajua akivaa miwani yeye mbele haoni kabisa. Kwa hiyo kuna bosi wake alidondoka pale, lakini akampuuzia kabisa. Sasa bosi akaonekana kumind vibaya, akamwambia hivi, wewe yani mimi nimedondoka mbele yako, lakini umejifanya kama si unijui na unioni vile. Sasa bidada ile anatamaki mbele, anaona watu wote giza fulani hivi, hawaoni kabisa na wala hamjui mtu hata mmoja. Kwa hiyo bidada akawa anaondoka zake pole pole, lakini akawa anakumbuka, mbona kama kuna miwani yangu hivi nimeisahau. Akaamua kuivaa ile miwani ili mradi atoke. Sasa tamaki tena mbele, anakutana na yule Holo. Sasa akashtuka, akamwambia hapana, usinikimbie bwana, mimi sipo popote, hauwezi ukanigusa, hauwezi ukanifanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi niko. Dada sasa akawa anahangaika sasa, anamtaka kama amzuie fulani hivi Holo, lakini akashindwa kabisa kumgusa. Akaamua kutoka na kupiga sana kelele. Holo akawa anamfuata tu mpaka nyuma. Bidada akaona hii miwani ishaanza kunisumbua, kaiweka pembeni. Akaamua kufuta simu ampigie mama yake, akaanza kulia mama mama. Akashangaa sauti ya Holo imetokea, akaitupa simu pembeni. Bidada akashangaa kupagawa, TV yake imeshaanza kuchanganyikiwa, maana si unajua tena Holo ni AI, kwa hiyo kila kitu cha umeme yeye ana uwezo control. Basi bidada akaamua kuvaa ile miwani. Basi Holo akaamua kuji explain bwana, akamwambia bwana, mimi nipo kwenye hiyo miwani, kwa hiyo ukinivua tu hiyo miwani hauwezi ukaniona tena. Kwa hiyo ni wewe peke yako ndio una uwezo wa kuniona. Mimi ni kifaa ambacho nimetengenezwa na kipo kabisa, yani akijaanza kutengenezwa. Basi bidada akaamua kuvua ile miwani, na leo hii hapa ameingia kazini, yuko zake busy anafanya kazi. Mara ghafla bosi wake akafika, akamwambia boy, kuna mafaili hapa unatakiwa ufanyie kazi na uyamalize. Akaletewa mafaili mengi sana ya kutosha, na usitoshe kwamba leo usiku anatakiwa akeshe hapo hapo. Kwa hiyo Holo akampigia simu kwa kutumia njia ya simu, akamwambia na uwezo wa kukusaidia wewe, vaa tu hiyo miwani. Kwa hiyo akawasha kompyuta za ofisi nzima na akamfanyia ile kazi kwa haraka sana, na moja kwa moja bidada akamtumia kwenye kompyuta yake. Bidada akashangaa, wow, kwamba kazi imefanyika kwa uwepesi namna hii. Alifurahi sana, akaona sasa umuhimu wa hii miwani. Basi moja kwa moja Holo alimchukua moja kwa moja na kurudi naye mpaka nyumbani. Bidada akawa anamwambia, mimi unajua sheria zangu ni nyingi sana, siwezi nikakubali kabisa ukiwa unapata shida wala uwe na huzuni. Kwa hiyo mimi nipo hapa kukufanya wewe uwe vizuri kabisa na ufurahi maisha. Bidada akafurahi sana. Kwa hiyo leo hii hapa kipindi anarudi nyumbani, Holo akawa anabadilisha mara acheze mziki, mara awe hivi hivi na hivi. Bidada mradi tu afurahi na enjoy. Basi moja kwa moja yule bidada akamwambia hivi hivi, unajua na mambo mengi sana. Akaamua leo hii hapa kufika mitaa ofisini, akawa anaongea, maana huyu mshikaji hapa, huyu bidada anamkubali sana huyu mshikaji kimapenzi, lakini kwamba anashindwa kabisa kumwambia. Na leo hii hapa sasa bidada anakabidhiwa kazi, inahitajika kwamba ataje viongozi ili amuintroduce huyu bosi. Kwa hiyo vijana wenzake wote wakawa wanamshangaa, akajua kwamba huyu bidada atashindwa kabisa, maana hii kazi ni ngumu sana, na hata hivyo macho yake yanamsumbua. Kwa hiyo akawa anatazama, anashindwa kabisa kuona vizuri sura za watu, akaona kabisa anaweza kaenda kapuyanga kabisa.
Huyo mchizi usiku leo hii hapa mwenye miwani yake sasa mwenyewe aloitengeneza akaamua kuitokea, akamwambia Holo, hivi uko sawa kabisa? Mbona hujanipa location kama upo wapi? Akamwambia hapana, huyu ni mtumiaji wangu mpya, kwa hiyo nahitaji nimpe furaha pia, kwa hiyo mimi sihitaji kabisa kuondoka hapa, kwa hiyo naomba uniache hapa. Nakuomba sana kwa hilo, usimfanye chochote bida. Hapana, mimi naomba unifanyie kwa hilo. Basi akawa anakumbuka mambo mengi na amemwambia kwamba mimi nishampromise siwezi nikamfanya akajutia kuwa na mimi. Bidada anashtuka, anaangalia, hey, wewe ninaweza kukugusa. Sasa unajua ile bidada anajua huyu mtu hawezi kumgusa. Mara ghafla akambusu mzee. Na mbusu akashangaa, hey, mbona niwezekana kumgusa? Imekuwaje wakati huyu mtu ni AI? Akashangaa, akaangalia, mbona kama ameshika miwani yangu, huyu ni mwizi. Akaanza kupiga kelele pale nyingi sana za kutosha. Bidada akawa anatoka nje anakimbizana na mchizi, mara ghafla akakutana na polisi. Mwamba akabana pembeni, akaamua kurudi zake mtaani. Dada yake akamwambia tayari bwana Holo hataki kabisa kurudi nyumbani, sasa sijui imekuwaje. Akaamua kuingia katika labu yake moja kwa moja mpaka ndani, akawa anaanza kuangalia sasa, maana yeye ndo mtengenezaji wa hivi vitu vyote, alijitengenezea kifo mnamo mwaka wa nyuma sana. Sasa iko ni Holo pekee ndo mtu ambaye ni kama ndugu yake, ndo ambaye alimtengeneza ili kumpa furaha kipindi ambacho yupo na huzuni. Kwa hiyo leo hii hapo ametulia, akamwambia huyu Holo tuna uwezo wa kumtengenezea, tuna batani yake, inawezekana muda wote tukamuua na kumwangamiza, inawezekana pia. Basi kwa upande wa pili huku bidada akawa amelala na frampeni, anaogopa sana mtu yeyote asije akamuiba, akaamua basi kumweka pembeni. Sasa kipindi amelala akaona sasa mbona si silaha yoyote, akaamua kulala huko amevaa miwani ili mradi Holo amuone. Kwa upande wa pili kule mchizi akaamua kumuita Holo, maana yeye ndio mtengenezaji, kwa hiyo ana uwezo akamuita muda wote na saa yote. Akawa anapiga naye pale story, akamwambia bwana, mimi nimefurahi sana kukaa na yule bidada. Kwa kweli na imani atapata furaha na huzuni vizuri kabisa, siwezi kumfanya awe na huzuni hata kidogo. Basi mchizi akamtazama sana huyo bibie, na leo hii hapa bibie ndo kazi ile alopewa ndo imeanza kufanya. Sasa akawa anatazama hivi, kila anamtajia bosi detail moja moja, japokuwa haoni vizuri. Si unajua ni watu ni wengi sana, japokuwa zimeandikwa details zake, lakini ni ngumu sana bana. Usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili tuendelee kuwa pamoja, ili tupeane support. Basi bidada akagongwa pale paka chini. Sasa makaratasi yale yakawa yame sambaa sambaa, akawa haelewi sasa. Mara ghafla sasa kipindi amekaa miwani, Holo akajibu, Holo, nipo hapa kwa ajili yako bibie, siwezi nikawa mbali zaidi yako, kwa hiyo nipo hapa kusaidia. Kwa hiyo bidada akawa anapata kazi kiurahisi sana, maana Holo anamtajia mtu mmoja badala ya mwingine. Basi bidada leo hapa amerudi nyumbani akafurahi sana, maana Holo amemtendea kazi yake imeenda kiubora zaidi mpaka bosi mwenyewe ame appreciate. Basi akamwambia, yani katika siku ambayo nimefurahi leo nimefanya kazi yangu vizuri sana na kwa ubora. Kwa hiyo nahitaji hata nifurahi na moyo wangu, yani niona kabisa sina kabisa makosa ya kuwa mbali na wewe. Basi bidada leo hii hapa akamwambia Holo kwamba kuna mshikaji anahitajika kwamba awe naye na mazoea vizuri kabisa. Kwa hiyo leo hii hapa akawa anawasalimia watu kabla yao nini, wakaenda sehemu ya club kwenda kula nini, kuenjoy. Walipofika pale sasa, leo hii hapa bibie plani yake kumpa mshikaji invitation ili waende kuangalia movie wote. Akampatia, hiyo nimekupa tukaangalia movie wote. Kwa hiyo mshikaji Holo akatokea akamwambia wewe kubali. Sasa kipindi anatoka anataka aenda kumwambia hivi, akageuka hivi akakutana na yule mshikaji anapiga na busu na demu mwingine kabisa. Kwa hiyo bidada kumbuka kwamba anampenda sana huyo mshikaji. Kwa hiyo aliondoka kipindi na huzuni vibaya mno, maana hisia zake zimekatishwa kumuona mchizi anapiga busu na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo bidada akadondosha vitu vyake, na hata Holo pia alishagundua kwamba huyu bidada akili mwake hazipo sawa kabisa baada ya kumuona mchizi yupo na mtu mwingine. Kwa hiyo akawa anajaribu kumfunika pale, lakini kama unavyojua yeye ni AI, aloi afanyi chochote na haisi chochote. Basi bidada akawa analia pale nini, mshikaji akawa anaona sina namna nyingine zaidi ya kumbembeleza. Kwa hiyo akarudi naye nyumbani, akaamua kumtengenezea vitu ambavyo mtu anacheza. Sasa watu wote wakawa wanatazama, unaona huyu bidada mbona anacheza peke yake, ashakuwa chizi au? Kwa hiyo basi bidada akalala pale, maana kalewa, akacheza vizuri, kaenjoy. Mara ghafla mchizi sasa ule mwenye miwani yake akaingia, maana si anapafahamu vizuri. Alipofika paka mitaa ile akamnyofoa ile miwani yule bidada, akaivaa, akamwambia Holo, nakusubiri kwa ajili yako. Basi alipofika kesho yake mapema sana, bidada alikaa ofisini lakini ana huzuni sana. Lakini mchizi akaamua kumrushia ile video, akamwambia bwana, ile video hii hapa. Hii bidada akashangaa imekuwaje? Tunajua tena Holo na CCTV zote. Kumbe bwana yule mchizi alimforce kumpiga busu huyu demu ambaye sio wa kwake wala nini. Alishamwambia kwamba mimi na mtu wangu na nini, mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo Holo akampigia simu akamwambia bwana, mimi na uwezo wa kukufunza mapenzi. Yaani mimi na uwezo wa kukufunza. Mara ghafla upande wa pili kumwomba akashika. Ah, Holo anajuaje mapenzi? Mbona ameni Gasibisha namna hii. Toka lini mimi nikamfundisha mapenzi? Akampigia kwanza simu, akamwambia Holo, imekuwaje tena? Mimi toka lini nimekufundisha mapenzi? Na wewe toka lini ukawa kocha wa mapenzi? Eh? Wewe una hisia wewe? Mbona unataka kumdanganya bidada wa watu? Kweli kabisa mimi sina hisia, lakini na uwezo nikamfundisha mapenzi vizuri kabisa huyu bidada na akafurahi. Kumbuka mimi niko hapa kwa ajili ya kumfurahisha na sio kitu kingine. Mbona wewe ulimkisi? He? Alimkisi? Oh. Hapana. Kwa hiyo siri imefichuka pale pale, Holo alimfichulia siri. Kwa hiyo bidada akawa sasa anaanza kufundishwa mambo vizuri kabisa. Kwa hiyo chatting nini, Holo ndo ana control kila kitu na anamwambia maneno mazuri sana yule mshikaji. Kwa hiyo bidada akawa anapata urahisi sana kumpata mchizi yule pale. Wakawa anaalikana nini, akamwambia bwana, kama leo amekualika, kwa hiyo inabidi hivi mkifika pale mezani unafungua hivi juisi mnakunywa wote kwa pamoja nini, una enjoy. Basi Holo pale ndo namfundisha mapenzi, maana bidada kama unavyomjua ni mtu mpweke sana muda wote. Kwa hiyo sasa mshikaji kwa upande wa pili anamwangalia Holo jinsi anavyomfundisha yule bidada namna gani kwamba ya kupenda, namna gani ya kuhandle mapenzi, namna gani mambo ya kukaa na mtu ili ahisi kama kweli unampenda. Basi bidada yule pale kwa upande wa huku mchizi akawa anazidi kuangalia sasa, anazidi kumwangalia Holo, mbona kama Holo ananivuruga hivi he? Akaanza kuchukua sasa Holo kama akipotea maana yake mimi ndio inabidi nimfanye huyu bidada awe vizuri. Basi miaka kadhaa ikapita, Holo akadevelop vizuri zaidi, maana yule bosi mwingine alibahatisha kumchukua yule Holo. Kwa hiyo akamfungia Holo ndani, akamchukua yule mshikaji akamfungia, wazazi wake akawapiga, na kuna mshikaji mmoja anaitwa Jackie hapa, yeye ndo alikuwa baba yake na huyu mshikaji. Kwa hiyo alichokifanya moja kwa moja anahitajika yule bidada aliokuwa anamiliki Holo na huyu mshikaji aliyomtengeneza Holo wanatakiwa wote wafe ili Holo aishi maisha mengine kabisa. Lakini Holo aliambiwa afanye vile, mara ghafla akasimamisha yule nini, maana hawezi akamuua mtu ambaye alomtengeneza. Akasimama akamsogelea yule mzee akamwambia hivi, mimi siwezi kumuua mama yangu, maana huyo ni kama mama yangu, ndo alonitengeneza na alonifanyia kila kitu, kwa hiyo mimi siwezi nikammaliza. Mara ghafla mshikaji huyo hapa akaonekana ametokea. Mara ghafla sasa mzee anataka kuondoka huku na huku, mtoto wake akamzuia, akamchapa kibao, akamwambia baba, nimejuta, yaani siwezi nikakufuata kwa kila jambo, kila jambo mimi nimekuchukia. Hasa akawa anataka kumpiga, akamwambia vipi, kumbuka hiyo miwani ina Holo, kwa hiyo dunia nzima mimi inanitazama, kwa hiyo chochote utachokifanya hapa utaonekana na watu wote. Kwa hiyo akakumbuka kwamba Holo yuko live stream kwenye kamera za TV zote mjini. Kwa hiyo kila kona watu wanamjua. Jamani, anataka kuniua huyu. Mara ghafla askari pale pale akafika akamkamata yule mzee, maana kwa matukio ambayo anazidi kuyafanya. Kwa hiyo Holo akabaki pale uko fresh, jamani nisamee kwa kuhaki. Ile bidada akarudi kwa mama yake, nini mambo mengine akazidi kuendelea, akamwambia mama nisamee kwa hilo. Kwa hiyo leo hii hapa askari wamefika katika ile lab ya yule mchizi. Kwa hiyo inahitajika Holo aondolewe kabisa duniani, maana anafanya mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo leo hii hapa watu wote waliosupport Holo mpaka kutengenezwa wakawa wanamwangalia sasa pamoja na maaskari. Mwamba alikuwa analia sana, maana huyu ni mshikaji wake, alimtengeneza toka utotoni. Kwa hiyo ilikuwa moja kati ya huzuni sana. Kwa hiyo hakuna kitu kingine kilichobaki, yeye ndo anabidi amkee yule bidada kama Holo alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo kama wanatengeneza kama wapenzi ambao urafiki wa ndani sana. Kwa hiyo Mwamba akazidi kuvaa ile saa nini. Kwa hiyo akaamua kufanya mpango, akatengeneza miwani nyingine tofauti kabisa ili watu waweze kuwa vizuri zaidi. Kwa yule bidada mwingine, yule mshikaji ambaye aitwa Jackie akaoana na yule bidada, mambo mengine mengi mazuri yakaendelea. Sasa leo hii hapa mchizi kipindi anapiga picha akashangaa, mbona kama kuna vitu vya utofauti. Akashangaa katika ile picha kwa nyuma, kumbe Holo alikuwepo. Kwa hiyo Holo kumbe bwana bado anaishi.